Ninachokitumaini ubuheri wa afya, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo, karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia. Taarifa ni nyingi kweli kweli, hatimaye Irizar ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Taarifa za uhakika kweli kweli imeshawasili ndani ardhi ya Tanzania, iko bandarini pale, inachosubiriwa ni kutoka tu ile chata wekundu wa Msimbazi Simba waanze kutamba nayo. Sasa ungana nasi bwana, tuzungumze, maana taarifa nyingi kweli kweli zinazungumzwa, huku taarifa zinaeleza ya kwamba mbona imekuja used kabisa. Jamani, watu waheshimu maneno. Wengine wanauliza mbona ile gari ukizoom nyuma ni Scania? Sasa kwa nini walete Scania na Irizar? Tumezoea ni Mercedes. Inakuwaje bwana? Haya tutakwenda kuyafafanua hapa. Niko naye mwamba kweli kweli, Lugano Israel, mwamba kabisa. Uko vizuri?
Mzee wa black and white. Mbona uhitaji hiyo and white?
Mzee wa black Lugano Israel, nyeusi nyeusi, Du,
Nyeupe, nyeupe, nyeusi, nyeusi. Havifanani hivyo vitu ndugu yangu. Nyeupe ni nyeupe tu.
Lugano Israel,
Ikiwa na weusi ujue ni doa hilo.
Uko vizuri?
Ah, niko vizuri. God is good.
Bwana Isla, Irizar ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba imeshafika, ipo. Ndio taarifa ambazo zimeenea kwa kasi kweli kweli kwa sasa mjini, lakini tuanze kwa namna ambavyo watu wameipokea kwa kusema ni Irizar ya kizamani, yani used kweli kweli. Lakini kama itoshi, watu wana zoom nyuma ile gari bwana ni Scania. Watu wanakuambia Scania na Irizar ni vipi jamani, tushazoea Irizar inakuwa ni nani? Ni Mercedes. Inakuwaje namna hii? Hapo ndipo ambapo shughuli ama watu hawachoki kuanza kusemana wala kusemangana.
Kwanza Cisco, tuanze kwanza kupongeza jitihada ambazo mtu ambaye anatengeneza vifaa vya Simba, jezi za Simba, JAYRUTY, anaitwa JAYRUTY na anaitwa Joseph Rwegasira.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Joseph Rwegasira. Kwanza tuanze kumpongeza.
Yeah.
Unajua kutimiza ahadi sio jambo dogo. Na hata kama ni hatua ambayo inaelekea kutimiza ahadi sio jambo dogo.
Very sure. Yeah. Kabisa kabisa.
Maadamu kama umeahidi kitu kukifanya ni kukitekeleza, si ndio? Kuhakikisha kwamba kinafikia kama ambavyo watu wanavyotaka.
Na, yes.
Lakini wakati ukizungumzia hiyo Irizar ambayo tunazungumza sasa hivi, mimi nilitoa za ndani toka jana kuhusiana na hiyo basi.
Yeah. Okay.
Kama mtu ukipita kwenye akaunti yangu ya Instagram kama Lugano Israel underscore like utaona nilitoa za ndani kabisa kwamba bwana, kuna gari inakuja ya Joseph Rwegasira, kwa maana JAYRUTY ambalo linakuja kutoka huko nje ya nchi.
Yeah.
Utakuwa unakumbuka kupitia page ya Rwegasira mwenyewe, kwa maana JAYRUTY alitoa magari mawili kwamba moja litakuja, manake alitoa ahadi ya magari mawili kuwaleta Tanzania.
Yeah.
Moja ni Irizar ambayo itatumika na timu ya nini? Ya Simba.
Yes.
Lakini Irizar nyingine ilikuwa ni kwa ajili ya nini? Ya kuuzia jezi, bidhaa zake.
Bidhaa zake ikiwemo jezi.
Yes. Kwa hiyo kwa kuwaweka wazi watu waweze kuelewa hii Irizar sasa hivi ni Irizar ipi katika hizo mbili.
Yes.
Irizar hii ni kwa ajili ya jezi jamani. Sio ile ya timu ya Simba ambayo atapanda wachezaji.
Okay.
Hii ni ya jezi. Na nilitoa za ndani kabisa toka jana kwamba gari iko bandarini na itaingia wakati wowote.
Wacha mambo yako Lugano.
Na sasa hivi taarifa haijawa rasmi, lakini taarifa zinazozagaa kwenye mitandao, gari ikionekana iko bandarini, si ndio? Lakini umeuliza swali hapa Cisco kuhusiana na hiyo Irizar, kwa nini ina nembo ya Scania? Umeelewa? Kwanza watu wafahamu kwamba Irizar ni Yaani, Lugano, kabla gari ambazo
hatujafika mbali, hii gari ambayo inasemekana ni ya Simba sio ya klabu ya Simba.
Hii gari ambayo inakuja ni kwa ajili ya jezi.
Okay.
Sio kwa sababu ya wachezaji wa Simba, sio kwa sababu ya Simba.
Ile ya Simba iko wapi?
Ya Simba ndio inakuja sasa.
Okay.
Kwa hiyo watu wameshaanza.
Inakuja hii ambayo iko bandarini sio?
Hiyo iliyoko bandarini ni kwa ajili ya jezi. Ni Irizar hiyo hiyo ambayo itatumika kwa ajili ya kuuzia jezi.
Ya Simba iko wapi? Ile ya Simba iko wapi?
Itakuja, ndo maana nikasema za ndani kabisa.
Yenyewe haijaonekana kabisa.
Yenyewe haijaonekana. Hii imetangulia ni ya jezi.
Si unanielewa vizuri?
Bwana wacha bwana.
Hiyo ni ya jezi. Sasa inaitwa gari ya jezi, ni Irizar ya jezi. Sasa hiyo bado ya Simba wenyewe ambayo ni ya timu. Na hiyo inakuja kutokana na, unajua Irizar inatengenezwa Hispania. Toka 1889 walianza kutengeneza brand ya Irizar.
Okay.
Kwa wenzetu huko. Kwa hiyo ni brand ambayo ipo muda mrefu. Lakini umeuliza kuhusiana na nembo ya Scania, kwa nini inaonekana pale? Moja kati ya viungo ambavyo vinashirikiana kwenye uzalishaji ni Irizar na makampuni mengine, ikiwepo Volvo, ikiwepo Mercedes, lakini pia na Scania.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana injini kila kitu kikawa cha nini? Kikawa cha Irizar.
Okay.
Lakini inawezekana bodi wakaenda kuchukua Scania. Ni kitu ambacho kinafanyika na sio mara ya kwanza wamekuwa wakifanya hivyo katika mahusiano na kuboresha ubora wa hizi basi. Kwa watu wasishangae kuona Irizar ambayo inaonekana nyuma ina Scania.
Yes.
Neno Scania lisiwachanganye, ni mahusiano kati ya hizi kampuni. Lakini kampuni ya Irizar ni kampuni inaitwa Irizar, inaitwa Irizar Company ambayo inazalisha magari kutoka Hispania. Kwa hiyo watu wasiwe na uoga kuhusiana na Irizar.
Okay. Wasishangae.
Hiyo ni gari rasmi ambayo imekuja kwa ajili ya nini? Ya kuuzia jezi za Simba.
Du, bana, hii haina tofauti na ule msemo unaosema sura mpya miguu ya zamani.
Unamaanisha nini?
Gari ya Irizar lakini body Scania hii iko sawa sawa, lakini pia gari yenyewe ni used.
Of course, sikatai gari kuitwa used, lakini magari mengi ambayo yanakuja nchini.
Bwana Cisco, nataka kidogo nimemsikia Lugano hapa akizungumza.
Yes. Yeah.
Naomba kidogo niweke sawa kitu kimoja.
Ndio.
Lugano, unazungumza kwenye issue ya branding na issue ya biashara.
Ndio.
Hakuna biashara ambayo inaweza ikawa ina chapa mbili.
Okay.
Haipo. Haipo biashara ambayo nataka nimwambie kwa hiyo haiwezi kawa engine ni ya Irizar alafu bodi ni ya Scania.
Sasa ile gari ya Simba Scania.
Haijawahi kutokea kwenye biashara. Mahusiano ya kibiashara yapo baina ya kampuni moja na kampuni nyingine yapo.
Okay.
Lakini kama yanakuwa mahusiano yapo ya kibiashara, maana yake sasa kuna namna ya kuweza kudili kwenye hayo mahusiano.
Yes.
Leo huwezi ukawa una godoro huku na chapa ya Banko huku na chapa nyingine.
Yeah.
Hiyo kitu haipo. Iangalie gari ya Azam jinsi ambavyo ilivyo gari ya Azam ni full Irizar. Kwa hiyo ukiona gari ina Scania, maana yake hiyo ndio brand.
Yes.
Ndio maana tunakuta kwamba tuna kampuni tunataka kuzungumza hapa. Kuna Scania, kuna Fiat, kuna Tata. Lini umeona gari ikiwa ina engine ya Fiat alafu huku ndani ina Tata? Kwa hiyo hiyo Lugano tuweke sawa. Tunafahamu kabisa kwamba uwekezaji hakuna ambaye anaweza kapinga jitihada za bwana JAYRUTY.
Ndio. Kabisa.
Na hii ni zawadi ambayo inafanyika kwa klabu ya Simba.
Yeah.
Kwa hiyo tukubaliane tu kwamba kama ni used iwe ni used.
Yeah.
Kama ni Scania iwe ni Scania. Lakini hakuna uhusiano hata kwenye tairi. Huwezi ukawa una gari nyingine, tairi nyingine.
Yeah.
Ndio maana gari ukiangalia kama ni Nissan.
Yes.
Kwenye kila kitu ni Nissan. Pako kila kitu utakachokiona gari. Wewe nadhani ushakuwa na magari. Kwa hiyo hiyo hoja ya kwamba kwa nini ni Scania na Irizar tusirahisishe. Lakini pia issue ya kwamba pengine ni kwa ajili ya biashara ya jezi na klabu ya Simba.
Yeah.
Yaani mimi nataka tukae kwenye mlango mmoja, kwa maana ya kwamba huu mmoja tu.
Ndio.
Yes.
Watanzania ni watu ambao ni wapekuzi.
Yeah, kabisa.
Tunasema watu wa kushadadia vitu.
Kabisa.
It's well and good. Lakini wewe unapokuwa unazungumza, kile unachokizungumza ndio nenda kakifanye.
Ndio. Okay.
Leo hii hapa Simba hawajawahi kumiliki Irizar.
Yeah.
The same to Yanga hajawahi kumiliki Irizar.
Kabisa.
Ingetokea akasema jamani mimi nitata Irizar lakini ni toleo la pili. Na nani angepinga?
Na wala kuahidi kama atatoa toleo la kwanza.
Ndo natoa mfano labda. Nataka toleo la pili. Ni zawadi. Sio unafahamu kwa klabu. Na nani angepinga?
Na zawadi umpangii mtu.
Lakini kile unachokizungumza kwa ukubwa wake. Leo hii hapa watu wana mdoubt engineer kuhusiana na issue ya uwanja na hawaamini kwa sababu alishaahidi ndani ya siku 100 anafanya nini? Uongozi wake atatengeza nini?
Uwanja.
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 Ikashindikanika.
Katika zile siku 100 za mwanzo. Ndio maana leo ukienda ukiwaambia kwamba uwanja uko tayari, uko tayari, watu wakiwa hawaamini, huwezi kuwalaumu kwa nini hawaamini, kwa sababu kuna kitu ulikizungumza na hukukitekeleza. Sio, unaelewa sijui eh?
Hujakikamilisha.
Yes.
Yaani kwa watu wanachukua ile first statement ya mtu kwamba alizungumza nini. Kwa hiyo kwa kwamba kama gari imeandikwa Scania, maana hiyo itakuwa ni Scania yenye mfano wa Irizar.
Irizar.
Kwa hiyo kama kuna nembo ya Irizar pia inakuwa shida ni nini?
Labda
Si sawa. Yaani nakwambiaje? Wewe angalia hapo kwenye biashara, fuatilia. Niambie ni bidhaa gani ambayo ilikuwa ina chapa mbili. Bidhaa product gani?
Lugano.
Yaani fuatilia product gani ambayo unaifahamu wewe ilikuwa ina Nike alafu ina Puma. Ipi? Toka umeanza kufanya biashara hivyo.
Salama, ngoja nimuulize Lugano.
Branding cha msingi sana.
Lugano, Lugano tulimpa kazi Salamba.
Branding cha msingi sana. Na ndio maana unakuta wakati mwingine hata kwenye hizi product utaambiwa tu kwamba ni product hii lakini made kwenye nchi fulani. Samsung anatoa matoleo. Kuna toleo la Afrika, toleo la China na toleo ni la Europe, lakini the same Samsung. Si unaelewa sio? Sasa nataka uniambie ni bidhaa gani, ni gari gani ambalo lipo lina brand mbili ambalo umesha kuliona.
Kuna kitu nilikuwa na kisearch hapa. Nikauliza kuhusiana na Irizar na Scania. Wanasema Irizar na Scania sio washindani. Sawa? Wana mahusiano ya muda mrefu sana ya ukaribu.
Sawa.
Kwa hiyo gari la kwa maana Irizar na Scania wanaweza kashirikiana kwa sababu hawana ushindani, na ndio maana unaweza ukachukua kwa maana ya wanasema bodi bodi ambayo ikawa ni la Scania.
Sasa
na hicho kitu umekuwa ukikifanya.
Nataka nikuambie kitu kimoja. Anapo yaani nikusomea nikwambie kitu very simple sana. Sio taratibu, sawa?
Soma kwa hapa juu.
Irizar and Scania are not competitors. They are long-standing strategic partner in bus and the coaching industry. Sawa, twende taratibu tu unielewe. Rather than fighting for marketing share. Irizar Spain bus body builder, frequent building the premium coach bodies of highly reliable Scania chassis and nini and the power nini hapa sema and the power trains. Sasa maana yake ni kwamba kama hawa wana mahusiano, lakini anapozungumzia chassis sio kuwa na nembo, sio issue ya nembo. Naomba unielewe vizuri. Unapokwenda kufanya registration, unafanya registration ya ipi? Ya kampuni ipi?
Lakini ukiangalia Salamba, kwa hoja ya msingi ni kwamba tumeona nembo ziko mbili kwenye gari. Mbele kuna Irizar, si ndio? Nyuma yake kuna Scania. Na hapa tumeangalia hawa sio washindani.
Sasa
Ina maana kwenye ushindani wao hakuna ugomvi.
nikakuuliza hivi, Yani nikakuuliza kitu kimoja ambacho nimekuuliza hapa. Hasa hiyo gari inakwenda kusajiliwa kama Scania au kama ni Irizar?
Ama Irizar.
Sasa inawezekana kwenye makubaliano yao.
Acha
Umezungumza vizuri sana.
Hiyo ni Irizar Scania.
Achana wao, achana zile internal, Achana zile internal, zile negotiation.
Unajua alizungumza vizuri Salamba kwenye branding, kwenye branding.
Sasa tunakuja kwenye kibiashara. Gari imefika bandarini sasa. Maana thamani ya Irizar ni difference na thamani ya Scania. Irizar ni miongoni mwa classic bus, tunakubaliana wote kutoka Spain.
Very sure.
Classic bus ambayo ni ya gharama juu na ushuru unatozwa kutokana na branding.
Kabisa.
Yaani thamani ya kitu. Leo hii ukienda kuagiza hizi hata hizi kamera. Kwa nini unaambiwa nyingine labda ina labda Sony ni bei ya juu? Labda si Canon na nini, ziko tofauti tofauti. Maana hata ukiingiza pale bandarini wanaangalia watu wa TRA ni brand gani, ndio wanapiga wanaangalia ushuru. Ndio maana hata leo mimi nikiingiza IST ushuru wangu hauwezi kuwa sawa nikiingiza Benz.
Kabisa.
Unaelewa? Kwa sababu Benz ni classic. Sasa nakuuliza wewe sasa, kama gari itakuwa ina nembo mbili ambazo zimesajiliwa kibiashara, maana hizo ni kampuni mbili ambazo zimesajiliwa kibiashara. Huku mbele kuna Irizar, huku kuna nini? Kuna Scania.
Kuna Scania.
Tutakwenda kuchaji kwa gharama ipi?